Kama tukazungumza yakaenda na pengine Mungu akawa na mapenzi mengine, hilo linawezekana. Kwa sababu nikwambia kwa asili na kwa mimi nilivyo, mke wangu alivyo, hatuna tatizo la kutokuzaa, ila sisi tumeishi maisha yote ya kuepuka kuzaa, tena sio ya kutumia njia yoyote ya kisayansi, njia ya vidonge, si sindano, si nini. Tuko huko, sikwambii ni dhambi au sio dhambi huko, hii sio kitu nachojibu leo, ila mimi siko na ninavyoishi, huenda wengi wa mliooa au vijana hamwezi kuishi. Je, utazaa tena? Jibu ni kwa hali ilivyo, hata nizae watoto 10 wote watauawa, kwa sababu mimi nasema wema ndio maisha ya binadamu. Natakiwa niendelee kuwa mwema tu, yani inatakiwa niendelee kuwa mwema na kupinga ubaya, ndio yani ndio uhubiri, ndio uchamungu, ndio binadamu, ndio binadamu. Kwa hiyo sasa kusema yameisha sasa, yameisha. Yameisha kwenye mazingira yepi? Kwa sababu nimekwambia jambo baya sana juu yangu. Hakuna naye nitesa na kunifanyia baya na hata kuwafanyia watu wengine kwa mazingira yalivyo sasa ya nchi yetu hii na Afrika ujumla, ni kwamba hakuna naye nitesa anayejua ananitesa. Wote wanajua ametumwa tu, anafanya ni kazi nzuri. Sasa si wataendelea kufanyia. Unajua anayeweza kuacha kufanya baya au anajua ni baya na atubu ikiwezekana, atubu ikiwezekana. Lakini inapofika mara hajui, ataendelea kufanya. Lakini pia kabla ya mtoto wangu kufariki na hata baada ya kufariki, msimamo wangu ulikuwa hata angefariki sitazaa, kwa sababu mojawapo, nyingine nyingi sitasema, mojawapo, kama hata nitaishi, nataka kupata nafasi kubwa zaidi ya kufanya moja jambo muhimu sana kwenye mioyo na maisha ya watu. Na baada ya hapo sio lazima mimi niishi siku nyingi, ila sio hii haikuaishi wewe ndo uniue, ili ukiniua sawa tu. Yaani ukiniua nipige tu risasi, usinitese kule mnakonipeleka na yale na namna ile ambayo naanza kuonewa shauku kama pilau fulani, njaa fulani. Hapana, nipigeni tu risasi yaishe. Ila ningetamani niishi siku chache sana. Moja, kwa sababu pia jeraha kubwa nilo nalo juu ya mtoto wangu. Niishi chache, nifanye tu jambo fulani muhimu sana kwenye mioyo na maisha ya watu. Kwa hiyo nahisi si vizuri pia kuzaa, kwa sababu kama Mungu ataitikia hilo, kuwa na mtoto ambaye siku chache baadaye hatakuwa na baba au mama. Sababu na mke wangu naye pia hii ninavyoongea ndo namuongelea, yuko hivyo. Naishi pia nayo haiwezi kuwa vizuri. Ila sisi sio wale ambao pengine tunashindwa, hatuna uwezo wa kuzaa, hapana. Na mahali nikaona kama kuna vitu ambavyo vimefanywa na kutishia mke wangu kupona tu na usalama hapa ni lazima uzae. Sasa hivi si vinakuwa tu vimetengenezwa mahali. Mimi niseme tuongee, lakini tusiumizane umizane ili tuingie kwenye laini ya kitu ambacho kinadhaniwa kitapoza mambo. Tusiumizane. Wahusika mnanielewa. Wahusika mnanielewa. Mnanielewa. Bwana, hii kwa tatizo hili hapa hivi, kutoka hili kwenye tatizo hili za mtoto, acha hayo, acha hayo. Nimeshaongea mazingira ya kuzaa mtoto yalivyo. Jambo la tano, mazingira ya matibabu. Je, utatibiwa kwenye hospitali za serikali au ndani ya Tanzania? Jibu ni kwamba kwa hali ilivyo sasa, asante Mungu, kwa njia na kwa namna kadha wa kadha nimepata matibabu ya kwanza, lakini nilipopiga hatua kupata matibabu ya pili, niliona ni kama pana miongozo na naona Naona watu fulani kama wasiojulikana wale, ni kama pana, lakini pia naona napokwenda mahali fulani kuonana na mtu fulani na kuongea na mtu fulani, naona ni kama kapewa pewa miongozo kapewa pewa miongozo. Na mimi tatizo lilipo si nani anataka afanye kweli kwangu. Tatizo lipo atakapofanya, akionekana amefanya, anakuwa na hali gani? Ndicho ambacho unakuta wanatetemeka. Hata ningeenda nataka ajifiche, lazima aanze kupiga simu, jamani, amejileta, yuko hapa, amejileta. Sasa mimi ninapo naona hizo pengine simu zinazoonyesha huyu mtu hawezi kufanya chochote, lazima atoke kwanza, aende akahakiki kama yuko salama na nini. Sasa wakati mwingine unafika mara huwezi ukajua huyu mtu ataagizwa nini. Kwa mwisho wa siku tunakufa kisavage. Nakufa kisavage, nakufa kisavage. Kwa sababu wapo wanaosema mchungaji, hama nchi, kimbia nchi, mchungaji, nenda nchi za nje katibiwe. Ifahamike, nitakuja kuhubiri habari za 666 mpinga Kristo, makufuru ya mpinga Kristo yatakuwaje. Ifahamike, mimi sio tu nimeharibu huku ambako naitwa nimeharibu, kipande kubwa mimi ni karibu nimeharibu dunia, nimeharibu duniani kote kwa sababu ya msimamo wangu juu ya korona. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo dunia inaweza ikaja kuonyesha upendo juu yangu kirahisi hivi. Vinginevyo kama kutakuwa na mazungumzo na wao wakafafanua, na naamini atakuwa ya wazi sana, watakubali, watajua mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi napenda mtu ambaye, ingawa watu wanasema yani hilo haliwezi, hapana. Sasa si mnapatana, mufiche nini? Mimi napenda, mimi nayaishi maandiko yanasema lolote itakalofanyika kwa siri litangazeni juu ya paa, kwa sababu ninyi ni nuru. Kwa mimi ukisema tunapatana kwa siri kabisa, asijue mtu, hujui unataka kunidhuru. Kama jambo jema, kwa nini ufiche? Jema ni nuru, linalofichwa ni baya. Kwa nini tufiche? Kwa hiyo naamini kabisa kama kutakuwa na mazungumzo yenye mapatano ya dhati, tutayaweka wazi na watu wote mtajua sasa pengine hakutakuwa na dhara lolote, na hata likitokea dhara basi itakuwa ni lile tu la mfumo wa kibinadamu. Jambo la ngapi?